Mheshimiwa mgeni rasmi, Baba Askofu, nikushukuru sana kwa maana umeleta upendo wa Mwenyezi Mungu katika kata zetu hizi mbili za Masaki na Kibuta. Umeleta nuru ya Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo kwenye kitabu takatifu cha Biblia Yohana 1 mstari wa 5 inasema, nuru hiyo huangaza gizani na giza haliwezi kamwe kuizima. Mradi huu ni nuru, umekuja kuangaza giza. Giza la kwanza ni kilimo ambacho sio bora. Kwa hiyo kwa kuja kwa mradi huu, giza hili halitashindwa, halitaweza tena, halitaweza kuzima nuru. Giza la pili ni uduni wa kipato. Nuru iliyokuja ambayo ni lengo la pili wa mradi ni kuongeza kipato. Giza la tatu ni afya, magonjwa kama kipindupindu, UTI na magonjwa ya tumbo. Kwa hiyo mradi huu umeleta nuru kuhakikisha kwamba hilo giza linatoweka. Giza lingine kubwa ni mafarakano katika familia. Mradi huu unaleta nuru ya upendo. Kama ambavyo imeelezwa kwenye document ya mradi, malengo kwa mfano kwenye kilimo ni kuhakikisha kwamba tunavuna kilo 600 kwa eka, kwa sababu sasa hivi tunavuna kilo 300. Lakini kuongeza kipato na 70% ya kipato itumike kwenye shughuli za maendeleo, kama ambavyo tuliona kwenye igizo lile mama alisema kwamba anauza mahindi na mwanaye yupo chuo kikuu. Hiyo ndio maana ya kutumia kipato hichi kwa ajili ya maendeleo. Lakini kuboresha afya, tunaambiwa sasa hivi kwa mwaka kaya moja inatumia karibuni 500,000 kwa ajili ya huduma za afya. Mradi unataka kupunguza angalau tutumie 100,000, kwa sababu maradhi mengi yaliyotajwa hapa yanazuilika. Malaria, kipindupindu, UTI inazuilika ukizingatia kanuni za usafi. Lakini mradi huu ni wa vitendo, ni mradi jumuishi wa vitendo. Kuna vikundi, kuna mashamba darasa, kuna watu wameenda chuo wameelimishwa, lakini vitendo hivi havina maana kama tusipovigeuza vikawa tabia. Tumeambiwa kuna vichanja vya kuanika vyombo, inatakiwa iwe tabia ya kila siku. Tutengeneze vyoo vizuri, iwe tabia ya kila siku. Tuzingatie usafi wa mazingira, vyakula, maji, iwe ni tabia ya kila siku. Kina baba tupo? Takwimu zinasema hapa kina mama wanafanya kazi.